Mtazamaji, huu ni muda ambao umebakia muda mchache sana wakati treni hii ya SGR ikiwa inataka kuondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Morogoro, ambako siku ya leo ni unakwenda kufanyika uzinduzi wa jezi za Simba, lakini pia ni uzinduzi wa wiki ya Simba Day, ambako uzinduzi huu utafanyika katika mbuga za wanyama za Mikumi, na umebakia muda mchache tu kuelekea Morogoro. Hali ilivyo unavyoona katika behewa hili ambako sisi tupo. Niko na shabiki wa Simba Mzaramo hapa, nazungumza naye mwalimu matatu. Mzaramo, vipi?
Fresh, mambo yanasemaje?
Fresh, naona safari ya Morogoro imewadia.
Imewiva mambo bulbul. Mashabiki wa Simba wote wameburudika. Burudani humu kama unavyoona Kigoma kipo, karibuni kitaanza, lakini kila ukimwangalia mshabiki wa Simba yuko na bashasha, furaha ya hali ya juu. Pamoja tumetarajia kuwa watu kidogo, waliokuja wamekuja ni wengi mno, wengi mno. Kuna baadhi ya watu wako nje lakini wanahitaji kukata tiketi, foleni kubwa. Yaani huu ndo ukubwa wa Simba. Tumejua jambo litakuwa la kawaida lakini limekuwa kubwa kama tupo tunakwenda kwa Mkapa.
Sawa, niambie cha utofauti ni nini ambacho umekiona siku ya leo wakati wewe umepanda SGR pamoja na matukio mengine ya Simba Day ambayo yamefanyika miaka ya nyuma, utofauti wa leo na misimu mingine ni nini?
Kwanza tumshukuru Mama Kizimkazi. Kiukweli anavyosema kazi iendelee, imeendelea kweli. Maana hii ilianzishwa hivyo lakini tukajua itasimama, lakini mama kathibitisha lile analosema kazi iendelee, kazi imeendelea. Hatuamini wa Tanzania kupanda kama humu, lakini ubunifu wa idara ya habari ya Simba kama unavyojua wameamua sasa tuje kufanya uzinduzi, lakini usafiri wetu ndio uwe huu, treni ya SGR. Kwa hiyo ni burudani ya kufa mtu, tunakula kipupwe, tunachaji simu zetu, kila mtu anafurahi. Kuna wengi hawajawahi kupanda, lakini leo wameweza kutimiza hadhima yao ya kuweza kupanda treni hii. Basi burudani inakwenda. Muda sio mrefu naamini safari itaanza, lakini jambo ni zito, jambo kubwa, ubunifu wa hali ya juu. Tunaenda kuzindua jezi yetu ndani ya mbuga hii, haijawahi kutokea kokote. Naamini kabisa wale vimvinywela magwiti wataiga hii. Ina maana wakiiga itakuwa kama mfano wa hii. Wanajifanyaga hawaigi moja kwa moja, lakini naamini wanaweza kufanya kama mfano wa hii.